Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na I say hizi za ndani kabisa.
Okay.
Hawa mastaa wetu hawa wanaendelea kuumbuka.
Ya mambo ya show off, lakini pia anaweza kawa sio yeye ila mtu wake anayedate naye ndo kamchomesha, kamdhalilisha. Kama pia ni wewe mwenyewe, yeye mwenyewe ameamua kujitungia, unadhalilika, mwisho wa siku unaumbuliwa.
Aibu juu yake.
Kwa tunataka uonekane wewe una maisha classic, una maisha mazuri, una watu ambao una date na watu ambao wana pesa, wana vitu vikubwa, kumbe maskini wa Mungu hamna. Yaani unajitekenya mwenyewe afu unacheka. Jamani, wako vibaya mno.
Hawa mastaa kumbe hawana hela.
Wako, si nikwambia ni star, yani ndio maana nakwambia ni pesa. Yaani pesa kwanza, mwenye pesa aga haonekani onekani ovyo ovyo. Ndio maana yule hata unajua Irene Uwoya anaweza hata na milioni hata mia ngapi, hata 200, 300, 400, yule afikishi.
Lakini Irene Uwoya anaonekana na pesa.
Sema tu ana hela tu zile za hapa, yani zile za chapu chapu nini, akitega mtego yake, anaposema hiyo pesa inategwa, anatega inatiki milioni 10, anatumia, anafanya matumizi, anajua tena baada ya wiki ijayo tena hivyo, yani hawanaga pesa wengi. Wenye hela hawapo hivyo yani.
Acha. Sasa bwana, tuko hapa na Official Nai. Jana bwana, kupitia akaunti yake Instagram watu wengi waliweza kumpongeza baada ya kuwa ameposti nyumba, alafu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Hongera sana Mia Mall, akaweka emoji ya hii ni Diamond na makopakopa na tuglasi tuwili twa vinywaji, akasema kwamba I love you Mia Mall, love you forever. Unaona, baada ya kuposti hii nyumba.
Okay.
Sasa inavyoonekana ni kwamba amenunuliwa.
Okay.
Jana hiyo aliweza kututhibitishia kwamba amenunuliwa nini? Amenunuliwa hapa nyumba na mpenzi wake, na anamwambia kwamba mimi nakupenda sana na nitakupenda, nitakupenda, nitakupenda zaidi. Unaona, sijui amejengewa, sijui amenunuliwa,
So kwamba mimi nilivyokuwa nimeelewa ni kwamba alikuwa yani mpenzi wake kakamilisha ujenzi kabla anampongeza. Hongera sana, nakupenda, ni vitu kama vile.
lakini si ndio yake sasa? Yaani wataenda kuishi yeye na mpenzi wake sasa.
Yeye na ya yeye. Kwa maana yake wamejenga nyumba.
Si ndivyo? Wamejenga. Unaona bwana, sasa watu wakamsifia bwana, hongera na nini we, sehemu kali ya kuishi, nyumba kali.
Nyumba makini hivyo.
Fence tu inaonekana ya kiwango, nyumba mle ndani ya kiwango safi.
Sawa?
Unaona? Sasa kumbe bwana hamna.
Sawa?
Kuna mtu hapa anaitwa Lekule akaja akasema, sema bongo bwana, tunapangwa sana, akacheka.
Okay.
Kuna msanii sijui anajiita Nai, sijui Nai, ameposti mjengo wa client wangu mmoja, anasema ndoa kwao wanahamia hivi karibuni. Alafu client yupo anaishi na familia yake tayari. Kitu ambacho nimeshangaa sana.
Ni aibu. Yaani huyu mshikaji hiyo nyumba hizo atakuwa ni dalali ya dalali ya hiyo nyumba tena.
Huyu jamaa inaonekana ni dalali. Kwa hiyo kuna mtu na familia, yani yumo na familia yake wanaishi. Ila yeye huyu Official Nai anasema hongera mpenzi wangu, tunahamia soon kwenye mjengo wetu.
Sawa? Alafu kumbe hiyo nyumba ina mtu tayari. Huenda mwenye makosa huenda ni mpenzi wake.
Alimdanganya.
Alimdanganya akamwambia kwamba mjengo tayari ushakamilika. Nyumba yenyewe ndio hiyo kama ilivyokutumia. Na kwa muda wote tunahamia, kwa hiyo Mungu amesaidia, nimepambana sana. Nilikuwa nakwambia na ujenzi. Nilikuwa busy kwa ujenzi huo. Kwa sababu mpaka sasa tunapoongea kifupi ni kwamba yule mpenzi wake na Nai wameshaachana.
Wameshaachana.
Kwa sababu ni muongo muongo sana, muuni muuni sana. Kwa hiyo huyo mwanamume ndo alimdanganya, au Official Nai pia amechukua tu samu ya picha ameelewa, kwa sababu ukiangalia hiyo mazingira hata ukipost sasa kwamba Yes kajenga, kwa sababu ukiangalia mazingira bado mapya, bado ni mapya kabisa, unaona kabisa Yes kajenga.
Bado haijakamilika.
Kwa hiyo atakachukua hiyo nyumba akasema kwamba acha ni post afu ongela si nini Mia Mall, Mia Mall.
Kwa sababu labda wenye mjengo hawezi akawa mtandao.
Aweza kujua sio tu nini, alafu star mnajibisha mambo mengine, unaibika bure. Kwa nini ufanye hivyo? Maisha yako hivyo, kuna maisha bana, unaweza unatafuta namna yoyote, unasema kwamba rizika na kile unachokipata. Sometimes unaweza kujikuta unaanza kufanya vitu vya ajabu kuaminisha watu mimi nina maisha mazuri, ukafanya vitu ambavyo haviendani na maisha yako kwa kutaka kuaminisha watu wewe unaishi maisha classic, unaona.
Una maisha mazuri.
Ndio maana nakwambia kwamba kama Kama unapata shilingi 10,000 basi matumizi yako yasizidi. Unapata 10,000 unatumia 20,000, maana yake utakuwa unabaki na negative, unadaiwa hela hata nyingine. Kwa hiyo ridhika na kile ambacho unakipata. Naamini kwamba Mwenyezi Mungu na mimi ipo siku atanijali, yani nitapata kile ninachokitaka, nitafikia kwenye malengo yangu. Furahia tu kile ulichonacho, hiyo moments.
Mtu mmoja anasemaje? Ukitaka ufurahie duniani, jilinganishe na walioko chini yako, sio walioko juu yako.
Yeah. Hapo utaenjoy.
Ukijilinganisha na walioko chini yako, utasema Mungu asante kwa hiki kidogo nilicho nacho.
Yep. Lakini ukiwa unapambana unataka kuwainua na wewe utakufuru bure tu Mwenyezi Mungu, utaanza kutukana, utaenda kwa waganga, utafanya nini?
Yeah.
Kwa hiyo kina Nai kuonyesha mna mijengo ni
Mastaa wana hali ngumu. Jamaa linamdanganyishia picha.
yeah, hii nyumba yangu unajua niko busy kwa ujenzi. Last time nimeenda kuangalia mafundi walikuwa wanafanya, walikuwa wanamalizia kwa chini, walikuwa na kama malumalu tu. Kwa hiyo nyumba imeshakamilika.
Hebu nione baby.
Dem okay, I just wait a minute. Naenda kwa dalali. Dalali kiongozi, dalali nani nani, madalali wapo mengi sana, ukutana na nyumba kali nini, nyumba zinapangishwa, basi nyumba ndio nzuri na anaiposti hapo baby. Okay, baby wow, hongera sana nini, Mungu asaidie nini kwa nakupenda sana. Mimi nakwambia nipo busy, I'm very very busy. Eh?
Mtoto akajilipua, I love you forever.
Anasema nakupenda siku zote, nitakuwa na wewe.
Forever. Forever and ever.
Haya bana, ndio amekukuta wewe sasa, amekutokea sikioni, amekutia puani, mwili wote unauma, maumivu.
Sasa maadui yake wale si ndio watapata nafasi ya kumcheka sasa.
Yeah, ni aibu, unadhalilika. Wewe umetuaminisha kwamba umepata mjengo, umenunua nyumba, umefanya nini, alafu mwisho wa siku ndio hiyo sasa. Alafu nyumba kumbe wapo wahusika. Mtakuwa mnafungwa na kufungwa, mnapigwa hata polisi. Unaposti nyumba ni ya kwako wakati kuna watu wanaishi. Wapi mtu ambie nyumba ni ya kiaje? Ah bana, pole sana, lakini ni sehemu tu ya maisha. Wanawake wengi wanadanganywa kwa njia, kwa vitu kama hivyo, sio yeye peke yake, wapo wengi washadanganywa. Mtu anayempeleka hata dukani, duka la kwangu, anafika anaingia hata mle, kumbe hata ni la mshikaji wake, anajifanya anaangalia angalia baadhi ya vitu afu anaondoka, anamwambia duka langu ile. Duka langu kijana, nilikuwa naangalia hesabu, nitakuja jioni nipige hesabu. Kumbe sio la kwake. Lengo tu akupata kukamata. Wanawake ni watu ambao wanashashika kidogo sana afu wanaingia mkenge wanakamatika. Kwa sometimes mjifunze pia.
Kwa Kiingereza tunasema wanawake ni material oriented.
Kwa ni watu ambao ukimshawishi tu kidogo anatamani, sema jamani, ukimuelewa kuna hivi na hivi duka lenu.
Kumbe msemo wako mwanangu, milioni 4 hata mimi nimeanza kuiona ni nyingi sana. Kumbe.
Kwa star milioni 4 kumuita. Yaani anakuja, anakata wiki nzima, anakuambia usinioe. Yaani milioni 4 anakuambia sasa unioe tu. Kwani umeoa? Anakuambia hata kuja hata Hamisa akwambia sasa unioe tu jamani. Kwani mbona wewe bado kijana, tukiishi wote nini, mimi nahamia tu huku moja kwa moja kwako. Yaani sio kwa mimi sitaki tena mambo ya mitandao, yani si unioe tu jamani. Milioni 4 hiyo ndugu yangu nafanya kazi. Kumbe wewe ndio umejichanga hiyo miaka hata mitatu unatafuta hiyo hela.
Kuna yale manyama yanazima gari.
Yeah.
Hadi
Kwa na ndinga kali nini, afu ambia na room kali. Yamwambia mwanangu niachie geto lako lote. Nakupia hapa 200,000. Kila kitu niachie mle, nitapasua hata mavikombe nini kuta, lakini wewe vumilia tu mwanangu. Nataka nionyeshe kwamba ile geto la kwangu. Naweza kupasua hata screen ya kwako pale ukutani, ili amini watu waamini tu ni ya kwangu.
gari.